Taifa lolote linapokuwa linajitafutia dira, mahali pa kwanza pa kuanzia ni tumekosea wapi. Kama hakuna confession tumekosea wapi, na pakawepo utashi wa dhamira ya moyo kabisa kabisa wa kurekebisha ili tuweze kwenda mbele kwa pamoja, kuhoji mamilioni ya watu wakati ninyi ambao mmeshika dhamana hamjawa na political will ama utashi wa kisiasa, inakuwa is a non-starter. Sijui mnanielewa. Kwa hiyo ni kweli timu hii imefanya kazi kubwa, imeshirikisha wadau mbalimbali, vyama vya siasa, taasisi binafsi, wamefanya kazi kubwa, hiyo sikatai. Lakini ili kazi hii ikafanikiwe, lazima wale ambao wana dhamana kwa taifa wakiri na wawe wa kweli pale ambako walikosea, wasione shida kusema hapa tulikosea, na sasa twendeni mbele pamoja, wayafikie makundi mengine ambayo yanajiona pengine yametengwa ama hayatendewi haki, aidha kwenye makundi ya kisiasa au makundi ya kijamii, kwa sababu dira, maana ya dira ya taifa inatakiwa mwanze wote kwa pamoja, makundi yote ya feel kwamba nayo yana stake, na kama wale waliopo kwenye madaraka walipokosea, wanapokiri kwamba hapa tulikosea, basi inakuwa rahisi kuwaleta wengine wasema okay, madam hawa wamekiri makosa yao na sasa wanataka tutafute mwanzo bora wa kwenda mbele, basi yale mabaya tuyaache, tuyachukue mapya, tuende nayo mbele. Kwa hiyo nachokisema ni kwamba nimesoma kile kitabu kidogo kwenye kipengele kinachojadili demokrasia na uchaguzi. Kitabu cha Dira kinasema tumekuwa na chaguzi huru na za haki, tumekuwa na demokrasia ya vyama vingi sana, tumefanya kazi nzuri sana. Huo ni kujilisha upepo na inafanya dira inaanza kukosa mantiki kuanzia word go, kwa sababu bado kuna ugumu katika kukiri makosa tuliyoyafanya, na tukiri kwamba tunataka kwenda mbele kwenye lililo jema zaidi, tuache yale mabaya ya nyuma. Sasa kuna kundi kubwa la Watanzania ambao wanaamini kabisa chaguzi zetu sio huru na haki. Kuna kundi kubwa la Tanzania linaamini kwamba mfumo wa vyama vingi kwa hii miaka 25 tuliotoka umedidimia kuliko kuchanua. Sasa unapoona kitabu cha Dira kimeandikwa kwamba tumefanya vizuri sana kwenye ujenzi wa demokrasia ya vyama vingi, tumekuwa na uhuru wa kutosha wa mahakama, tumekuwa na chaguzi huru na za haki, unaweza kuona sasa tunaanza tena kufanya siasa katika mambo ya msingi sana kwa kesho nzuri ya taifa letu. Kwa hiyo hayo sasa ni maandishi, swala ni la utekelezaji. Tunakwendaje kutekeleza haya kama tunashindwa kukiri kwamba kuna maeneo tumeteleza na tuko tayari kuyarekebisha? Sasa hizo ndio changamoto ambazo viongozi wakuu waandamizi wanapaswa kuzijua kwamba hii ni fursa ya kulirudisha taifa pamoja, kurudisha makundi ambayo yanafikiri kwamba yamekuwa yametengwa ama yameumizwa, yarudi pamoja ili tutafute kesho iliyo bora zaidi.